Bagia ni kitafuno cha asili kilichoanza tangu enzi za mabibi na mababu wa Kihehe. Ziko bagia nyingi kwenye maeneo mbalimbali, lakini walaji wanasema utamu wa bagia ya Kalenga ni wa kipekee mno.
Ni tamu sana kuliko kitu chochote unachokiona wewe.
Nikashindwa kuufunga mdomo wangu, kalamu na kamera zikakaa begani, kiguu na njia kuzisaka bagia hizo. Nilipopiga hatua kadhaa tu kutoka eneo la posta, ndipo nikafika mashine tatu, eneo maarufu hapa mjini Iringa, na kukutana na watu lukuki, nikihisi pengine kuna foleni ya chakula, kumbe ni bagia tu. Tamaa yangu ikanipeleka hadi kijiji cha Kalenga, mwendo wa dakika 37 na sekunde 20. Hakuna anayefua nguo wala kuchenjua dhahabu. Kinachoendelea hapa ni maandalizi ya awali kwa ajili ya kutengeneza kitafuno cha bagia.
Huku mtoni tunakuja tunazisafisha. Ukiziacha hivi vina mapumba, bagia haziwi bagia, zinakuwa nyeusi.
Kutokana na rasharasha zilizokuwa zikipiga bila kupusa, zikatufanya kuambulia patupu, lakini mwenyeji wetu Mama Shanura, mpishi maarufu zaidi hapa, akiwa na umri wa miaka 68, aliandaa kunde lita 1 kwa minajili yetu. Jiwe hili maalum kwa ajili ya kusaga kunde Wahehe huliita luala, na jiwe hili dogo ambalo hushikwa na msagaji huitwa nyago, ambapo tendo hili lote la kusaga Wanyalukolo huita kuhalula.
Tutwanzile, tuhalwe, enopede isiwe tayari. Siri ya bagia ya Kalenga kwanza inasagwa kwenye jiwe. Ala kwanza uoshaji wake. Uoshaji wake na kutoa michanga yote iliyopo kwenye kunde. Maana kunde haziaminiki. Watu wengine wanapigia chini. Kwa hiyo sisi huwa tunabaza, alafu unaenda mtoni unazisuuza, alafu unazipembua hivi kama unapembua mchele vile. Ukiosha hivi bila kuzisuuza tena kwa maji mengi, utakuta kuna vitu vinanukia ukunde ukunde hivi.
Kisha yanafuata madoido ya upishi, chumvi kwa mbali na kitunguu kikiwa ndicho kiungo muhimu.
Kunde zenyewe kwanza huwa inakuwa ni mboga, lakini baadaye watu waligundua kwamba inawezekana kuzipika bagia. Kwa hiyo ndo wakaanza kuzibaza, wanapika bagia. Na vipimo vyenyewe walikuwa wanapimia bilauri kunde. Anakwambia pima bilauri 4 au bilauri 5.
Na sasa zaidi ya wakina mama 60 wamepata ajira.
Unaweza ukapika bagia za 150,000, ukazigawasha gawasha mijini, mahotelini.
Nina uwezo wa kuuza bagia za 100,000.
Nimeingia saa 12:30, saa 2 nimemaliza bagia.
Kitafuno hiki ni pendwa tangu enzi za mababu na kinaenziwa vyema na Wanyalukolo wa kizazi cha sasa.
Swali lao la kwanza wao wanauliza hizi bagia ni za wapi? Naambia za Kalenga. Nasema kama ni za Kalenga naomba.
Kwa haipiti siku bila kula hizi bagia kwa sababu zina ladha nzuri, zina ladha ya asili tuseme.
Bagia za Kalenga ni tamu sana.
Kichocheo kilinisakama kwa mwashawasha wa kuonja kitafunwa hiki, kwa mbali nikajongea.
Muda tunaotumia ni usiku.
Na kulala kwingine sisi tunalala saa ngapi? Tunalala saa 6. Alafu saa 8 tunaamka. Umeona tulivyokuwa tuna mtihani hii si dada zenu.
Mkulima mmoja ila walaji wengi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo na hii ni Habari Weekend. Tamu kweli kweli, eh?